Eneo la nje la Kisakasaka kama unavyotazama, ukienda mbele ni karantini ya mifugo, ukija hapa pembeni ni sehemu ya machinjio. Eneo bado kwa upande wa barabara haliridhishi, licha ya jitihada za viongozi ambao wamekuja hapa kwenye ziara. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amekuja hapa kwenye ziara katoa maelekezo. Meya wa jiji pia alikuja kwenye ziara kwa ajili ya ukaguzi na yeye akatoa maelekezo kuhusiana na swala hili la barabara. Leo tuko katika sikukuu, bado barabara hii imekuwa changamoto pia kwa wanaoleta mifugo yao kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kuchinja ambayo inafanyika ndani ya machinjio. Bado ni changamoto kwa kweli. Unaona hata nyuma yangu mtu mwenye baskeli na yeye anapata changamoto kupita hapa, matope kweli kweli. Wananchi wa kawaida pia wanapata changamoto hiyo ya kupita. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kuziomba mamlaka ambazo zinahusika kwenye swala zima kutokana na yale maelekezo ambayo yalitolewa, maelekezo ya mashirikiano, kila kitu kiweze kuwa vizuri zaidi na zaidi.
Kusema kweli, hali hairidhishi ya miundombinu hususan barabara. Kama tunavyoona hapa tunahitaji nguvu za ziada kuboresha hii miundombinu, na naamini kwa uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, hizi barabara zote zitatengenezwa kwa sababu zipo katika ajenda kuu za serikali. Hizi barabara zipo katika mpango wa serikali, sawa eh? Lakini changamoto bado ipo. Tunapoboresha miundombinu, manake hata chinjio lenyewe unaliona, sawa, linahitaji maboresho makubwa kulingana na mahitaji ya wachinjaji wa nyama.
Asante sana bwana katibu.
Asante sana.
Naam, huyo ni katibu wa huduma. Bado tutakuwa tunaendelea kuzungumza kama ambavyo natazama kwa nyuma, watu wanaendelea kusubiri kitoweo, lakini magari bado yanaendelea kupita hapa, bado yanapita kwa changamoto zaidi, na kama unavyoona watu wana struggle sana kupita watoa huduma. Kameramani, unaweza ukasogea huku kidogo ukiwa unakuja ili tuoneshe hiyo changamoto ambayo ipo. Changamoto leo ni siku ya sikukuu, magari ni mengi, mwingiliano wa watu ni wengi kama unavyotazama, hata kupishana bado unachukua nafasi zaidi, na unaona mwingine anasubiri kule, mwingine anasubiri na huyo anasubiri kwa ajili ya kuingia hivi. Bado ni changamoto kiukweli kwa upande wa barabara kwenye eneo hili. Wananchi wako hapa wanasubiri. Leo ni sikukuu ya Eid, moja ya ibada kubwa ambayo inatekelezwa ni swala zima la ibada ya kuchinja inaendelea hapa katika machinjio hii ya Kisakasaka.